Is the most learned msee mwenye saizi anavie for any political seat in the country as per now. Huyo mtu ni mjinga akisema tu legalize bangi na niye amesoma kabisa. Alafu food for thought.
On the same question, of course tukianza mwaka you are supporting Azimio and
I wasn't supporting Azimio. I was supporting Wangui Ng'ang'a. It is good.
Wangui Ng'ang'a.
Unajua hii si serikali ile ya kupatiana suti. Unapatiana tukisema ni Jubilee ati ni juu ama chini ama UDA juu ama chini. Saa hizi ni candidate mwenye unaona anafaa hapa, kama ni wa Jubilee unaweka.
Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV.
Yo guys, welcome back to our YouTube channel na leo tuko hapa La Viva, tuko hapa na Pluto na the rest. Mkaje Pluto?
Tuko salama?
Yes, nataka tungependa utuambie why are we here na we are dressed in white, hata kama wengine tujavaa white, labda we will talk about it.
Leo ni white, all white party.
Yes.
Yeah, my big boys and girls. Tuwakilisha hapa La Viva. Tulewe, tupige sherehe.
Kuna nini umetupangia labda utuambie kabisa juu tujajua ni nini umetuitia hapa.
Tumekuja kupiga sherehe, but again kuna kitu ambayo tuna launch leo. Yes.
Okay. Wow.
Na mbona white na si color ingine leo?
Unajua white na kuanga white iko sawa. Hata malaika wanavaanga white.
Oh, wow. Okay, tuko hapa saa mkwaje? Tuko fiti? Karibu sana. Una pia unakaa vizuri. Yes. Na pia na umetupangia nini kwa hii white party?
Bibi yake ako hapa bana.
Tunaona bibi yako hapa.
Bibi ako hapa.
Umetupangia nini kwa hii white party?
Hii white.
Yes.
Sina.
Ama una propose. Utuambie labda leo ndio una propose.
Nini?
Tunaona tuko na bibi hapa.
Bibi uta nini bibi tena aje na ni bibi?
Unajua ni bibi lakini hatukuona hiyo proposal. Sasa labda nauliza kama ni ka proposal kana come through.
Utaitia harusi basi.
Aya, sawa sawa.
Na The Pluto.
Pluto tuliona pale Fela akaongelea mambo na graduation. What are you planning for her?
Fela na graduate on 28. So on 28 kutakuwa na something small but for family that one. Itakuwa unajua graduation yao itakuwa ni online.
Yes.
But sasa pia anapanga mambo na kuweka kasherehe kidogo for family so that family members can have a chance to thank God. It's like a thanksgiving ceremony for the fact that God has taken her.
Our fans walikuwa wanauliza wanataka kujua ni nini, what do you have for Fel? Like kama Utaki kuturevealia?
Mambo iko. Mambo iko. Hiyo siku mtaona mambo iko. Mambo ni mengi.
Sawa, anyone
The Pluto.
Sasa umesema una launch, there is something you're launching. Mbona umekuja kulaunch peke yako? I don't see your partner here.
Nani Fel?
Yeah.
Fel leo jioni alienda nyumbani. Kulikuwa na shughuli kwa nyumbani. Because the brother alikuwa amefika anafanyanga mambo na hizi ma itangoje ni hizi mambo na wewe sita kwa tena. Hizi za mambo na engineering huko hivyo majuu and all that. So kulikuwa na like ka family meeting kwao. So hajaweza kufika leo, so yeye ameenda nyumbani kwanza. Pia akitayarisha shughuli zake za graduation.
Okay.
Yeah.
Okay. So niliona hapo TikTok most of your fans were saying maybe someone is expecting.
Hao ni wao walisema, si mimi. Na si yeye alisema, ni wao.
Okay. Kila mtu afagie kwake.
Kabisa.
Aya.
With anyone with a question?
Na The Pluto, kuna story inatanda mtandaoni saizi ya Gody na dem yake.
Gody na Ariane.
Pengine utupe side yako wewe, unaonaje hiyo story vile inaendelea and what can you say about it?
Mimi naweza sema hivi. Siwezi side na Gody kwa sababu ni bradhangu ama pia ni side na Ariane. Mimi nasema kitu moja, wakipendana sikuwa hapo, wakiachana sikuwa hapo.
But advice gani unaweza wapatia because Gody ni brother yako mdogo, wewe ni mkubwa wake.
Unajua pia wale watu ni kiumri ni wadogo juu hata pia hawajaingia campus, ndio? Ama Ariane ameingia campus?
Yeah.
Ashaingia, ni Gody hajaingia. Mbona wale ni watoto. Sasa tuta advise nini kuhusu mapenzi? Kuongea tu kweli, like we have all the time in the world to mingle na kufanya hizo vitu zote. Mimi naweza sema pia ni kama walikuwa wameharakisha in a way. Sasa naweza walikuwa wameharakisha kwa sababu Gody ndio huyo amemaliza form 4, ka YouTube channel kashaingia, ashaanza kufanya couple goals. Weeks down the line wameachana, sijui walipendania nini na waliachana kwa nini. Hayo ni mambo ya Mungu.
What we pray ni kila mtu penye yako kuwe na amani, si ndio?
Yeah.
Yes.
Wacha nirudi hapa kwa Sam kidogo. Sam, umekuwa ukitrend sana pale kwa mtandao, then imekuwa ikisemekana Sam you chasing clout na warembo, like umebadilisha, leo uko na huyu mrembo, kesho uko na mwingine. What can you say about that? Yani imekuwa ni kama nguo za mtumba bana.
Mambo ni mengi.
Muda ni mchache.
Masaa ndio machache.
Masaa ndio machache.
So
Wewe huoni vitu yangu.
namuona ako hapa, lakini mi naongelea about the clout yenye watu walikuwa wanaongelelea pale, so you talk about that.
Clout gani?
Wewe unabadilisha warembo pale, mara uko na huyu, kesho mwingine anakuja kusema pia mi ni demu ya Sam. So
Wewe hujaibadilisha.
mimi siongelelei mimi Sam, ni wewe sasa tunataka clear the air.
Sasa sinapeana example.
Ehe, sasa you clear the air.
Hujai umedate msee mmoja.
No.
Before upate the perfect one.
No.
Alafu hata Baba Tifa alikuwa na nani na nani na nani.
So ehe, ehe, alikuwa na wote.
Wote.
Sam, do you think, naitwa Jamal, do you think that hii story ya like maybe wewe venye Trudy anauliza hapo kukuwa na like a dame after 2 weeks umeachana naye, next next, imekuwa a ripple effect on Gody, because maybe sasa next tuna expect Gody a release a new girlfriend because maybe ana follow maybe in your step.
Sawa.
Hai, sasa Gody na ni Gody. Na mimi ni mimi. Mtu anakulanga chenye anataka. Unaona?
So
So Gody kwani amechukua demu mwingine?
Ndio nasema like ni swali tu like nauliza, do you think inamu affect such that anataka ku look up to big bro venye anafanya?
Hebu tutamuuliza juu. Sijui movie yake next ni gani.
Thank you.
Karibu.
Anyone with a question? Hamna maswali?
Okay, so naitwa Steve. Ningependa kuuliza THEEPLUTO, don't you think that Gody anawaharibia jina kama the Big Brothers?
Mimi hajaniharibia.
Ameharibu jina lini na kuachana.
Sasa kuachana na mtu na huyu amesema Baba Tifa amekuwa na wengi. Amekuwa na Zari, amekuwa na Tanasha, amekuwa na Hamisa, amekuwa na Wema Sepetu.
Alichoma, alichoma.
Alichoma na saizi anatafuta mwingine, inasemekana ako na Zuchu. Unajua ile kitu iko, yeye atanichomea aje ba yeye kuwa na sasa kama hawapendani si hawapendani. Lakini unajua tulianzia na acha niseme nilichangia kidogo juu niliwa sanitize.
Okay. Ukaharibu.
Kutoka niwa sanitize mambo nikaa ilienda hivi. Sikuwa nafaa kuwa sanitize, lakini unajua sisi hatuhurumii hata kilema tukisanitize. Wa sanitize kila mtu. So after nimesanitize chenye nilipata si kusemanga hapo kwa video, but mi sijui venye wali solve. Unajua no one is perfect. Yeah.
Okay, hii story ya kusanitize, there is a time last year on your birthday party, I asked you about hii sanitization program yako, ukasema, there is something new coming, I'll be doing it international. What happened?
Bado iko na bado inapangwa. If Aizo is not here, si ndio? Aizo and Dela wao ndio wanaongoza. Dela is my big brother, ndio wanaongoza the show hii yenye inakuja. Unajua hiyo show ina involve a lot of people, ina involve a lot of actors. Kwa hivyo si ati ni kitu ya siku moja. Naona tulianzia na auditions huko hivyo Paleo Thika, tukafanya post auditions na hizo vitu zote, then kuanzia kupanga venues kwenye every shot itakuwa taken, si ati ni kazi ya siku moja. So that's a big project yenye inachukua time. Tunasemanga vitu poa hu take a lot of time, si ndio?
Yeah.
But today what we are launching is different from that, eh? So mnaona huyu msi ako hapa. Huyu jamaa tumekuwa tukifanya kazi naye anaitwa Peter Peace.
Okay.
Tulijuana 2017. 2017 I was a first year student at Jomo Kenyatta University. Yeye alikuwa anauza duka fulani mahali alikuwa amepewa kazi, alikuwa ameandikwa. Hivyo ndo tulijuana. So every time nilikuwa naenda kubuy hapo hivyo alikuwa ananiambia ni msanii, namwambia chapa kangoma. Sasa hizo tulikuwa tumejua kama siku moja mambo itajipa, una get? So as we stand here today, nimefungua an production company inaitwa Wazijo Empire. Wazijo comes from the slogan tunasemanga chonjo chonjo Wazijo.
Wazijo.
Then Wazijo Empire, this is the first artist mwenye tuna sign in the label, anaitwa Peter Peace. Maybe anaweza wasalimia kidogo.
Okay.
Niaje Peter?
Poa sana.
Unafeelaje kwa kina Pluto?
Ni inakuanga fiti sana.
Ehe.
Mimi Msee ni nice sana kuwork na yeye.
Ehe.
Yeah, so it's good. It's always good.
So umepanga nini kudeliver kwa hiyo nini umeingizwa sasa hivi?
Ah, vitu mingi, vitu mingi noma sana. So mngojee tu muziki kali kali sana hapo hivyo. Huyu Pluto tulijuana na akanibelieve. Back then ilikuwa 2017. Nilikuwa nauza ka shop, ilikuwa Gate C JKUAT. Hapo hivyo ndo nilikuwa nimeajiriwa. Then hatukuwa na kakitu by then, pia alikuwa sijui niseme, but
Siku moja tutapea story, tulikuwa tunarudia kahawa siku ngapi?
Tulikuwa tunaishi naye kwa nyumba moja.
Ehe.
So tulikuwa tunarudia kahawa siku kama tatu. Hii ya tena. Siku kama tatu. Tunasema, nakumbuka siku moja akiniambia, "Peter Peace." Saizi alikuwa anajiita Prince Pluto. Alikuwa ananiambia, "Peter Peace. Sasa tutaona tukidunga, yani unatokea hivi like wase wanakuangalia tu na uko celeb, but ya Mungu ni mengi, ya Mungu ni mengi.
Tulikuwa na vision.
Uh-huh.
Saizi yako hapa na pia mimi niko hapa na tunafurahia.
Okay, being signed as the first artist in this production company, have you been a musician before?
Yeah, niko na ngoma kadhaa ziko YouTube, Peace Kenya pale hivi.
Uh-huh. Uh-huh.
Ni ziko fiti sana.
Una deal na ngoma gani? Kuna bongo, kuna hip hop, bongo.
Bongo, yeah, bongo, bongo.
If someone asks you to describe Pluto in three words, utamdescribe aje?
That's so nice.
Three words.
Yes.
Okay. Simple to work with.
Simple to work with.
Yeah.
Okay, tukimaliza.
Wow. Swali kwa The Pluto. Kuna maselebu wengi wameweza kujiingiza kwa politics na tunaona wewe huja come out in any way like maybe unataka kuingia kwa siasa.
Yeah. Nani amesema?
So should we expect should we expect
Nani amesema? Tunasema Wajackoyah the fifth.
Na question.
Yes.
So Pluto the sixth.
Unajua mi nasema kitu moja. Kama kijana as per now. Mi na feel ni kama kila politician anapatiana kitu, ile kitu atafanya. Una get? But Wajackoyah anapatiana kitu solution. Anasema hivi ndivyo tutalipa hii deni. Hao wengine wanatuambia tutalipa aje. Una get? Hao wengine wanatuambia oh, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Basically being in Kenya, hizo ni vitu tumesikia even from the nini 5 year, nini hizo elections zingine wanasema watafanya hivi na hivi na hivi, but sometimes you need to see someone who is really giving the solution. Na actually hata kama solution yake haipendwi na wengi, nasikia huyo church inasema bangi sijui hiyo kitu ni mzuri na anapigwa na church, lakini those bishops wenye wanapigwa Wajackoyah, the question is wanatulipia hiyo deni? Na unajua vitu zingine ni kama kuongea kama vijana tusikizane. Si ati nimelipwa ni kampeni ya Wajackoyah. Actually I've never sat, sijai kaa chini na Wajackoyah, but mi nikimsikiza I think he's the most learned msee mwenye saizi anavie for any political seat in the country as per now. Huyo mtu ni mjinga akisema tu legalize bangi na niye amesoma kabisa. Alafu food for thought.
On the same question, of course tukianza mwaka you are supporting Azimio and
I wasn't supporting Azimio. I was supporting Wangui Ng'ang'a. It is good.
Wagoinanga.
Unajua hii si serikali ile ya kupatiana suti. Unapatiana tukisema ni Jubilee ati ni juu ama chini ama UDA juu ama chini. Saa hizi ni candidate mwenye unaona anafaa hapa, kama ni wa Jubilee unaweka. Kama una feel tena governor ni UDA unaweka, hivyo ndo tunaweka, unaona? Saa hizi hakuna hiyo serikali ati ya kupatiana block. Kuna nilikuwa na support Wangui Ng'ang'a akiwa Azimio but sio Azimio. But now because Wangui Ng'ang'a ali step down, sasa si ali step down. Mi nimesema tu kwa president na support Wajackoyah. Sijasema mi ni wa chama gani, sijasema mi ni wa Roots Party ama ni Kenya Kwanza ama yes.
Na uko na any plans za kuvie maybe hata not necessarily this year?
Ikifika hiyo wakati tutasema. Sasa hizi acha kwanza tutafute pesa bana.
Okay.
Unajua Pluto wewe ni role model wa watu wengi sana, especially wale upcoming huku nje. Do you have someone you look up to labda pia wewe kama role model wako?
Wako wengi. Although most of my role models sidhani ni maceleb ama wako kwa limelight. Ni wase tu wanafanya hustle zao chini ya maji.
Wow. Thank you so much for your